Njagi. And you can ask me the reason why Fred anajaribu kuepa hii case. Ni case ngumu. They must be very, very much careful. Na Njagi also must be very, very careful. Because the way Njagi handles cases iko tofauti na venye Fred ana handle his cases. The distance which Fred can run kutafuta gaidi iko tofauti na ya Njagi. So we can't say that Fred can work like Njagi or Njagi can work like Fred. They are very, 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 very different. So for Fred to drop off this case, inamaanisha he has so many. Ameona vitu mingi sana hapo mbele. Na hii case sio kesi hivi hivi. Dave, wacha nikuelezee bro. Tafuta champe uende utulie. Tafuta champe uende fanye nini? Utulie. Grace, tafuteni kama mko na very dangerous backup. Na Grace hamtapata hivi hivi. Grace mtapata mkiarrest ule OCS. Because OCS ndio wakubwa ya watu. Na mkishika OCS, mkishika huyu OCS, mambo itakuwa rahisi na Grace atapatikana na tutajua OCS, who is this OCS na anafanya kazi gani na nani anampea ruhusa ya kukidnap mtu na kuua mtoto yake na kukula pesa zake. Sasa for you people to run this case properly, you need to arrest this guy called OCS. That's the only way. But bila hiyo, hii kesi itakuwa ngumu na hata sisi tutaona mambo haitaendelea vizuri hapa. Sasa sasa tunaweza sema Njagi is searching Champe, but hujui Champe ako na nani? Which criteria are you going to use to search Champe? Remember, hao wako na Champe sio wanawake, hao ni wanaume na dangerous gaidis. You don't know vita inaweza tokea hapo hadi akimbie na mtu mmoja, because their aim is to arrest or to kidnap Senior Dave. So you don't know kitu gani itajitokea hapo. Sasa mimi my advice, amungeenda wawili, amungeenda nini wawili, mungekuwa kama DCI watatu, na muda siniambie siuende wasaidie. Ukiniambia hiyo niende nisaidie, hiyo kama sikuelewi, sikuelewi juu mimi siko Nairobi. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, please, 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 naomba please, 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 naomba please, kuweni watu wawili watatu, manake David is not a DCI na mnafaa mkuwe na bunduki. David is not a DCI, that's number one. And number two, you need to have bunduki, all of you. You need people to have a bunduki because wale wagaidi sio watu hivi hivi. Yule jamaa ako na hamu na gamu na anataka Senior Dave. What are you going to do? What are you going to do for you people to catch up these people and upate Champe? DCI Fred must be there. DCI Fred must be there. Hii case is beyond DCI Fred, lakini lazima msaidiane. Mimi naona kama I sense some danger ahead. Otherwise, nakuja tena na hii analysis, nakuja tena hapa kuongelelea the same same thing. Kama muda nisikiza, muda sikuja uniambie mimi sikusema, lakini nasema sahi kwa sababu najua who is that gaidi. I know him, nilimuona ako hadi na nguo ya askari, akuna nguo ya askari. He is a dangerous gaidi. So they be careful. Hii case sio kesi hivi hivi. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Bye bye. Continue subscribing.